Katibu wa Kamati Maalum NEC Idara ya Itikadi na Uenezi Mafunzo ya Chama cha Mapinduzi CCM Hamis Mbeto Hamis amesema ifikapo tarehe 30 mwezi huu watamsindikiza mgombea urais kupitia CCM kuchukua fomu ya kuwania urais wa Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari huko makao makuu ya CCM Zanzibar Kisiwandui, amewataka wanachama wa chama hicho kushiriki katika zoezi hilo ili kuonesha umoja na mshikamano baina yao.
Kwamba tume imetangaza tarehe na sisi tukapeleka maombi yetu ili tarehe tunaohisi ambayo mgombea wetu ataenda kuchukua fomu. Kwa maana hiyo, napenda kukutangazieni rasmi ni kwamba mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi tarehe 30 atakwenda kuchukua fomu ya ugombea urais wa Zanzibar. Na tarehe hiyo pale tumepangiwa sisi tunatakiwa saa 4 kamili tuwe mgombea wetu amefika ofisi za tume ili kukamilisha taratibu za uchukuaji fomu. Lakini katika uchukuaji wake fomu kwamba tutakuwa na ratiba ambayo ataondokea nyumbani Mazizini pale Migombani, tunasema ofisi pale kwake Migombani, atakuja zake mpaka ofisi za tume. Akifika pale tume ataungana na viongozi wa chama akiongoza naibu katibu mkuu wa chama, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa sekretarieti ya kamati maalumu, wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa na viongozi wengine wa chama wakiwemo wazee wetu wa chama pamoja na familia yake. Kule ndani tumepangiwa utaratibu watu ambao watakao kwenda naye hawatozidi watu kama 20, ambao wengine tutakuwa tunasubiri huku katika maeneo ambayo nitataja hiyo ratiba ambayo itakayofuata. Kwa maana hiyo mgombea akishamaliza taratibu zote za kule ndani akiambatana na mwanasheria wetu wa chama, akishamaliza kujaza taratibu zote, mgombea atatoka nje, atapanda gari la wazi sasa, sio lile gari ambalo zile gari zake alikwenda nazo. Atapanda gari maalum itakuwa limeandaliwa na chama, atapanda kwenye gari lile akipitia barabara kwa Raju, wale wazee wenzangu kama mimi wanapajua kama kina Faruk Karim, atapitia barabara kwa Raju magereza, atakuja zake mpaka Miembeni roundabout, atanyoosha mpaka Kachorora, atapandisha barabara hii ya juu kuelekea Mapinduzi Square, atapitia roundabout kuelekea ofisi za chama hapa Kisiwandui. Atakapofika hapa mgombea wetu atashuka, atakwenda kupata dua kwenye kaburi la Mzee Karume. Baada ya kumaliza dua pale kwenye kaburi la Mzee Karume, atatoka ataingia ndani ofisi kuu hapa, atazungumza na wazee na kusaini kitabu cha wageni, na kama muda wa sala utakapokuwa umefika atasali kabisa hapa adhuhuri. Baada ya kutoka hapo sasa ataelekea kwenye viwanja vya Mao Zedong. Mao Zedong ndo kutakuwa na shughuli ambayo itakayohitimishwa pale. Kwa maana pale atakapofika mgombea, itifaki za chama kama kawaida zitafuatwa pale, mheshimiwa mgombea atahutubia wananchi. Kwa maana hiyo wananchi wote watakuwa wamemsindikiza kutoka katika mabarabara, wote watatakiwa waelekee kwenye viwanja vya Mao. Pale tutakapofika Mao ndio tutapokuwa na utaratibu sasa kuanza shughuli mbalimbali, na pale atapata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Lakini pale Mao pia tunatarajia baada ya shughuli yote kumalizika, tunatarajia raundi ya saa 9 pale tutakuwa na tamasha moja kubwa, tamasha ambalo litajumuisha wasanii mbalimbali, wasanii wa Bongo Flava, taarabu asilia, densi pamoja na ngoma zetu za asili. Na lengo la tamasha hilo ambalo tumeliandaa ili kusikiliza, unajua tulikuwa tunapokea nyimbo nyingi za wagombea, wametunga nyimbo za Mama Samia, Dr. Mwinyi. Kwa maana tutatumia fursa siku ile kuzisikiliza nyimbo zote ambazo nyimbo hizo ndizo tutazokwenda nazo kwenye kampeni katika mikutano yetu, ambapo sasa itakapofika nadhani tutaitana tena tarehe 11 siku ya mwisho ile ya uteuzi. Sasa hapo tutakupeni sasa ratiba rasmi ya mikutano yetu itakapokuwa yote.
Kwa maana kikubwa nilichokuiteni kwa ajili ya hii ratiba ambayo tunatarajia tarehe 30 ya mwezi huu Agosti tutakwenda kuchukua fomu na utaratibu utakuwa kama hivyo ulivyo, lakini pia tunatarajia vyombo vyote hivi vya habari vitakuwepo, vitashiriki. Basi kwa maana hiyo tutakuwa mubashara pale, tutakuwa na live zaidi ya 15, tutakuwa na mitandao ya kijamii takriban yote. Basi kwa maana hiyo niombe tu kuna mwananchi yote asikose kuhudhuria na kila chombo cha habari kisikose, manake siku ya Dr. Mwinyi atasema sasa mwelekeo wake baada ya kuchukua fomu na kupitishwa na chama chake, sasa miaka 5 anaenda kufanya nini? Sasa nadhani hayo ndio tulikuwa tumeitana ndugu wanahabari kuelezana, na taratibu itakuwa hivyo. Sasa inaitwa kura za maoni, na mimi kama mlinukuu mara nyingi nilikuwa nasema haya ni maoni. Maoni yanachukuliwa, baadaye vinafuata vikao vya kawaida. Kwa mfano, unaweza wewe ukaona kwamba mgombea kashinda kwa kura nyingi za kura, lakini inategemea mazingira aliyoshindia, la kwanza. Lakini la pili, tuna mambo mingi tunayatizama. Sisi tuna vitu tunaita, tuna kamati zetu za maadili, sawa? Kamati za usalama na maadili ndani ya chama zinatuletea taarifa juu ya kila mgombea wetu aliogombea kwenye hiyo nafasi. Lakini wana CCM wote na wanachama wote walikuwa wanachama wa kweli, wanajua zile ni maoni, si uteuzi wa mwisho. Kwa mfano, inawezekana mtu kashinda kwa figisu, sawa? Chama baada ya kupokea taarifa za kamati zake za usalama na maadili ikajiridhisha, na kama mtakumbuka siku zote mwenyekiti wetu anasema kwamba sisi tunapotaka kuteua mtu tuna taarifa tunapata. Kwanza tunatuma watu kwenye eneo husika ili kwenda kutuletea taarifa za ziada juu ya yule mgombea wetu. Kwa maana hiyo chama mpaka kinasema Bwana Faruk Karimu hauwezi kupata kura 20, lakini huyu ndo akatuwakilisha. Lakini pia ukisoma fungu la 4 la kanuni ya uteuzi wa viongozi wa dola ndani ya sisi, tunasema mgombea tunayempeleka kwanza wanachama wake usitilie shaka, ile haina shaka. Kwa hiyo tunachukua fomu inajadiliwa, lakini mgombea anayekubalika na jamii. Kwa mfano, inawezekana kura za maoni tumepiga watu 1000, jimbo lililotajwa kuna wapiga kura 20,000. Sasa hao wote 20,000, na utaratibu wa kura za maoni zinanio tumeshuhudia, kulikuwa kuna rafu nyingi. Siku nyingine hata hizo kura alizopata kanunua watu, katoa rushwa. Sasa chama kupitia vyombo vyake vimechunguza ikasema hapana, Faruk Karimu hatoshi kwa sababu hakutokana na maamuzi sahihi ya wanachama. Wanachama walisukumwa na vitendo ambavyo kwa mujibu wa kanuni ya uteuzi tunavikataa ndani ya chama chetu.
Nikiripoti mimi ni Rahma Sharifu, Al Noor Online TV.